Vibaya sana, like really really bad. Nimekuwa nikistruggle and nimepitia, and there's some people I try to reach out, like kunisaidia. Unajua, I'm not embarrassed. Mimi, I will never be embarrassed in my life. Mimi huwa nasema kitu kimoja: in this life we all go through it. Unajua, everyone goes through something, we all go through it, unajua. And then wakati nilipoteza kazi yangu very very a moment where siku hata ninajua, like the moment, like nilipoteza kazi yangu like a time where I needed my job the most, unajua, like and it was not my fault. I will never blame myself, unajua. So nitaelezea how I ended up losing my job, what had happened, unajua. So niko pale kwa ninio. Thank you, Helena. Nimekuwa nikikuwa kwa reception. Aliyewaambia nataka maziwa madogo nani? Tuanzie hapo. Aliyewambia nataka maziwa madogo ni nani? Eh? Aliwaambia nataka maziwa madogo ni nani? Ulisikia wapi? Kuna mahali niliandika nikasema kuwa nimesema mtu akitype na hang na block guokni. Mwangalie na miwani yako. Aliambiwa na mimi mwenyewe nikikublock wasikutoi jela. So watch what you type. Nilikwambia ukiandika tu type nini na kublock. Unajua watu wanapendelea tabia kuandika tu una hang hata ndio uanze kuangalia angalia kama una hang hang. Wacha ni na story. Ah, ehe. Watanzania mutasubiri sana. Mimi si wa kwanza kuwekwa maziwa, wala wa pili wala wa mwisho. Mtasubiri sana. Munipatie hata miaka 100. Mtaniona hapa hapa. Bora uhai. Hati wewe ukifika miaka sijui ukifika 80 years, ushafikia miaka 80 years, mpenzi, ishi maisha yako ya sahihi. Nifikiri miaka ya sijui uko 80, uko 80 nitakuwa na feel nikae sahihi, yani like uko 80 na niko na wasiwasi ya 80 yani. Aliyekwambia huyo 80 tutafikisha ndani kwanza? Eh, wewe uko na hakika kwa hiyo 80 tutafikisha? Ishi maisha yako sasa hivi. Wacha tuende na story ya kazini. Basi mpenzi, waambua ya mwezi usikia. Amjatuma tamani gani moja? Sisemi. Sisemi, tuangalianeni, sisemi. Amjatuma mani gani moja, tutaangaliana hapa tukichoka twazima life. TikTok kama hamtaki kutuma pia nafungua tu matiti hivi nipelekwe jela. Kwani shida ewa? Siku hizi siji live kila siku. Hata nikipelekwa jela ya uso, sina shida. Sio shida zangu. Tuangalianeni. Hamutumi hizo sijui ndo zaitwaje hizo money gun pia tutaangaliana. Tuangalianeni. Mkitaka mshike njia mwende kwengine. Mwaka huu hatubembelezani na watu, ni watu, sisi ni wanawake na maziwa zetu. Upo? Twanyonyesha. Ndio habari ya mjini siku hizi. Mutume money gun ama tuangaliane. Mwajifanya hapa kwangu hamutumi magift na huko kwengine naona huwa mwatuma gift kwa sijui mwa Insta Stella sijui mwa nini. Ah, tutaangaliana bibi. Niwapate story ya bure. Ha, koma. Tutaangaliana nikichoka tu mkiona nafungua maziwa hivi namba ya TikTok, ah, TikTok mpeleke Shakahola. Kwani yahusu? Si shida zangu. Tutaangaliana wapenzi. Nikichoka tu nafungua maziwa, kwani vyombo lazima tuonyeshe. Money guns ziko hapo 10. Hawa watu 1100 watakuniambia ati hamna hela. Tutaangaliana. Hakuna money gun, hakuna story. Niwapate story ya bure ndio mtengeze nao content. Mabloggers mwende mkatengeze bloggers zenu huko mpate ma likes mpate nini huko nyinyi mwisho wa mwezi mna smile to the bank, mimi niko tu hapa ninakaa kwa mdomo. Komeni. Sisemi chochote. Hakuna story za umalaya. Hakuna story za kunyonya mboro kama hakuna money gun. Tutaangaliana. Nikichoka tu nafungua kifua changu. Jela ya uso. Siku hizi hata jela tuogopi. Tulishapelekwa jela mpaka Facebook mpaka Instagram, siku hizi tuko gangari, tuko wenyeji. Yaani tukaa sana tujapelekwa jela mpaka walioko huko jela wanatuuliza ile chokuu siku hizi vipi, mbona siku hizi tumuoni huku Shakahola? Alihamia TikTok. Sijahama ndugu ama dada. Narudi hivi karibuni. Kasi jioni ya leo labda jioni ya kesho. Hamutumi haya.
Hebu kwanza niweke nyimbo ya Mungu. Hamutumi. Oh, thank you, Fatma. Thank you. Thank you, Fatu. Dankeschön. Ich liebe dich. Wir müssen treffen diesen Sommer. Ich bin immer in Köln. Thank you, Nico. Thank you, Fatu.
Fresh Coastal Style is worth it in your local store, online, and with Lidl. Starting Monday, a battery-powered table and table lamp start at 19.99, and a bed pan for just 24.99.
Thank you, Dori. Tap, tap, guys. Tap, tap. Mabroki. Brokies. Brokies, mutap tap.
Discover Sensi Bar now at Lidl.
Nitawaitaje? Sijui ni mabrokies. Thank you, God.
Lidl is worth it.
Thank you, Janet.
Rexona Maximum Protection.
Mpenzi, gift. Thank you. Thank you, God. Thank you. Nakwambia sasa hii itakuwa, nakwambia sasa hii story twauza.
Schutz vor Schweiß.
Wakutapu watapu, hata kutapu pia mwezi tapu, mtu hapa watumie tu vidole.
Rexona lässt sich nie.
Double tap, double tap, double tap na mushare pia life.
Umständen im Stich.
Oh, thank you, Ruthie. Thank you. Oh my God. Thank you. Yaani mpaka huwa ni wakazie ndio munini. Hebu tuendelee ne. Thank you. Hiyo ile ng'ang'oa money gun ni 10. Tufike hata angalau kanusu yake, angalau tukue hope, tukue hopefully. Hopeful ama ni eh. Haya, nyimbo yetu ya kawaida jamani. Hebu can we bring the song back? Can we bring the song back, the national, eh? Ah, kifua sifungui, we koma. Eh, hapo chacha. Msende pia mwanamke maziwa mkononi, kachumbari tie halisi siyahisi na mkatia hani nakata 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 mie. Alafu nitapatia story wapenzi, eh? Namtafuta Adore. How does someone share their life? Mtu anashareje life? Bad sana. Like really, really bad. Nimekuwa nikistruggle and nimepitia. And there's some people I try to reach out, like kunisaidia. Unajua, I'm not embarrassed. Mimi, I will never be embarrassed in my life. Mimi huwa nasema kitu kimoja. In this life, we all go through it. Unajua, everyone goes through something. We all go through it. Unajua. And then wakati nilipoteza kazi yangu very, very, a moment where siku hata ninajua, like the moment, like nilipoteza kazi yangu like a time where I needed my job the most, unajua, like and it was not my fault. I will never blame myself, unajua. So nitawaelezea how I ended up losing my job, what had happened, unajua. So niko pale kwa ninio. Thank you, Helena. Nimekuwa nikikuwa kwa reception, and then I was doing a night shift. All my friends who know me, the people, especially when I was doing night shift, a lot of my friends, my close friends, they knew because I used to call them at night. Ile sometimes kama it is quiet, I could talk to them. So nilikuwa ninafanya kazi night shift, the all night shift, the all last year nimekuwa nikifanya kazi night shift yote, unajua. So hiyo night shift yote nilikuwa nafanya. First of all, I only wanted a night shift because nilikuwa nataka nipate more money, because I had a plan. I wanted to have my boobies, to have my boobs. And then also, when vile nilikuwa nikiishi Cologne, nilikuwa ninaishi kwa WG. People, watu ambao hawajui WG ni nini, WG inaitwa like shared apartment, which if you live in a shared apartment is a bit cheaper. Like if you want to move out is a bit easier if you are not the Hauptmieter, like the main, kama jina lako iko kwa contract, unajua. So when I got the opportunity, nilivyokuja nikakutana na huyu mzee, huyu mzee hakuwa alikuwa tutongozani, he was just a client. And then unajua the good thing about doing ukifanya kazi usiku sometimes the manager, most of the time the manager huwa hayuko kwa nini, hayuko at the night shift, they're not there, huwa wameshaenda, uko tu with your colleagues, even the supervisor huwa wameshaenda zao nyumbani. So sometimes the guests wanakaa pale kwa lobby, sometimes you just have a small talk, unajua. And mimi ni mtu ambaye napenda kuongea na watu. I love talking to people. I love, like, I'm very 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 talkative and very like, unajua ile tu huwa najifanya like very demure, like the Chokuu ambaye mnaniona hapa is not the same Chokuu you'll meet me at my workplace or maybe outside here in Germany.
And I know how to carry myself. I know how to talk to people. I know how to maneuver. I know how to survive. I'm just a girl. Hello. Sorry. So when I was talking to this guy, nikamwambia, oh, by the way, me I'm looking for a flat. Nimekuwa nikitafuta flat hapa Cologne. Napatanga lakini kuchukuliwa ni ngumu. Na ni ukweli mpenzi, let me tell you something. In Germany, getting a flat, especially in this big city, is not easy. It's either you know the Vermieter or maybe you know someone who knows the Vermieter. Vermieter ni landlord. Alafu mtu akuongelelee. Unajua hata saa ingine unaweza pata hata landlord muhimu. Gifting suspended. Inaniambia ati gifting suspended. Sijui ninafanya nini. My life does not haters. Wameniambia gift suspended, sasa sijui. I don't know what I did. Anyway, hata sina gifter, so nothing I've lost. Sasa nini, acha ni nini yangu kidogo hivi. Mtu akitaka kunitumia kitu aniambia hapo chini, nitawapatia PayPal yangu. Tapuru tapuri, thank you my hi Marion, tapuru tapuruni. So yeah, so wakati nilikuwa nimekuwa vibaya sana wapenzi, I won't lie to you. There was a time hata kuna wakati nilikuwa ninalala njaa. Even like last month I was sleeping. Kuna wakati hata could not even like pay my electricity bill. And then unajua in Germany ukiishi peke yako like your own flat, unajua the bills zinaongezeka. It's totally totally different kama unaishi na shared apartment. Unajua you have to pay for the storm, like the heater, you have to pay electricity. Alafu in December wapenzi, nilikuja nikakatwa stima. Nimetoka tu hospitali tu hivi kufanywa surgery, sikukuwa na stima. Nyumba yangu ilikuwa ina stima for 4 weeks yote. And I was staying at a friend's house. Nilikaa kwa rafiki yangu ambaye aishi mbali na mimi, na huyo rafiki yangu si Mkenya, ni Mwafrika lakini si Mkenya. Nilikaa kwake for the all 4 months. Hata alikuwa nisumbua, alafu alikuwa mpenzi, alikuwa ndo inaniambia pill not be angoa. Wacha nifinike nini hii ndio niwapate story yote. So nifinike matiti, simshayaona ya kutosha jamani. Ai yawa. Sasa wakati nilikuwa niko kwa rafiki yangu. Rafiki yangu alini host, nikakaa na yeye. Yaani ni rafiki mzuri sana, ni rafiki tu kutoka, alikuwa anatoka Guinea Bissau, unajua. Tulijuana na yeye wakati tulikuwa tunaishi kwa refugee camp, like tulikutana hapo wakati tulikuwa tuko wakimbizi, pia alikuwa mkimbizi, but now we all have better lives. Yako na nyumba yake, mimi niko na nyumba yangu. And then sikutaka kuja hapa kwa social media kuwalilia, sijui munitumie pesa, sijui nini, sijui munitumie gifts. Mnajua tu mpenzi, hii TikTok yetu jamani, utachambwa, utukanwe nini na nini. Ndio ningetaka pia ningekuja, lakini sikukuwa na nguvu wapenzi. Nilikuwa naumwa na matiti, na kwa mapenzi hata kucheka ilikuwa ni shida. Ukifanywa surgery ya matiti mbeleni hizo wiki kabla hata umalize like a month, ni uchungu, kucheka ni shida mpenzi, umechoka, hata kuongea pia hauna nguvu za kuongea. You are just tired. Unajua pia unaambiwa you need to take a lot of rest. Daktari anakuambia you need to take a lot of rest. So you have to choose. Unajua you have to choose what is important in your life. Social media will always be there. Unajua, and then after all, remember ukienda kwa social media utaenda huko utagombana na watu. Watu wataenda watakutrigger na wewe unafuata kuongea sana, utaanza kupiga kelele, uanze kupigwa na kifua, and you have to follow all the instruction matiti yako ipone vizuri so that you can continue with your life. And it's true, nilifollow all the instructions. That's why hata sasa ninaenda gym, naweza nunua chuma, naweza fanya hata deadlift, sina shida na matiti. After 2 months, let me just say like 8 weeks, that is 2 months, everything was fine. Sasa acha niambie sasa vile nilikuja nikapoteza kazi yangu. Sasa kulikuwa na mzungu fulani hapo, alikuja like business trip. Unajua alikuja business trip Dusseldorf, like anatoka Sweden huko kwa kina Rachel tu. Sasa mzungu alikuwa anakuja every evening, alikuwa anakuja pale kwa bar, kwa lobby kukaa na mimi, tunaongea nina tuliongea sana mpenzi, mpaka tukaanza kukuwa na connection, mpaka kuna venye nilikuwa nishaanza kumlike, kumbe alikuwa amenilike, kumbe mzungu watu alikuwa amekufa dada yangu, alikuwa amenikufia, mimi sina hata habari. Mimi naona nikambe labda ni mtu ambaye ameboeka, hana mtu wa kuongea naye, sasa alikuwa anataka niongeleshe mimi. Upo. Sasa mimi nikakumbe namuongelesha hapo, akatoa mpenzi, kumbukeni sikuwa na maziwa. Alafu wakati huo nilikuwa niko na nywele mfupi, nilikuwa nimeka blondino. Hupo. Huwa blonde mimi na huwa naita blondino. Nilikuwa blondino wakati walikuwa ni wakati wa November, November tunaingia December.
Sasa mpenzi, alafu kumbuka tarehe 3 ndio nilikuwa naenda kufanywa nini? Ndio nilikuwa naenda kufanywa surgery Berlin ya matiti. Sasa mzungu akakaa, alafu nilikuwa nikimaliza kazi, nilikuwa namaliza kazi saa ngapi? Asubuhi, na saa nyingine nilikuwa natoka saa 1, wakati mwingine nilikuwa natoka saa 12:30. Sasa kuna hiyo wakati nilikuwa natoka saa 10, siku ya mwisho, siku yake ya mwisho. Siku yake bado si accept wa nini watu sasa because I'll get confused with my stories. Siku yake ya mwisho ile sasa ndo anarudi kwao. Unasikia? Mimi nitawaambia tu kweli wapenzi, sitawadanganya. Huo mzungu ile kama sasa leo, si leo alikuwa anaenda ku check out, like alikuwa ana check out like kama kesho asubuhi. Sasa leo tumekaa hapa, sasa the next day boss wangu ndo alikuwa anakuja asubuhi, manager wangu mpenzi. Sasa manager wangu ambaye alikuja, yani ndio alikuwa wa kwanza kukuja ile kunitoa. Unajua sasa yule mzungu jamani, wazungu saa nyingine huwa hawana adabu mpenzi. Saa nyingine wazungu they cannot control, sijui ndo emotions, sijui ndo feelings, sielewi mpenzi. Huyo mzungu alikuja sasa akaniambia, oh please come and hug me, nini na nini na nini. Sasa mimi nikaenda mpenzi mbio mbio, unaona kifua changu wakati ule nilikuwa niko na flat screen. Nikaenda kumhug hivi na kwambia yule mzungu, nakwambia alinishika tu, alinishika uso hivi, akanivuta mbele, nakwambia mpenzi yule mzungu alininyonya, alininyonya. Alininyonya mdomo mpenzi mpaka nampush, lakini wapi? Nampush lakini mbele ya manager dadangu. Upo. Nitajitetea nikikuwa wapi jamani, mtoto wa uia. Nikijitetea nikiwa wapi? Basi nampush, lakini alafu pia alikuwa nikichuna, sita kudanganya, alikuwa nikichuna. Basi ni si manager akaona hivyo, alafu jua pale kwa lobby watu kuna nini? Pia watu kuna CCTV mpenzi jamani, kamera pia hiyo ndio ishakuchukua dada yangu. Si mtu wa watu, si mtu wa watu, si tumie. Sasa unajua ile pia huwezi mkemea. Unajua ukemei guest tena mbele ya nini, yaitwa nini? Mbele ya guest, mbele ya ngoa, mbele ya bosi wako. Huwezi mkemea. Ukampusulia taratibu, akataratibu, alafu bosi wangu amuone huyo kwa kwenye ile jicho. Aliona, si ati hakuona. Aliona, aliyaona yote. Mimi pia yule mwanamke alimkiss pia mimi nikamkiss jamani mpenzi, wakati mwingine jamani nguvu huisha. Nguvu huisha mpenzi. Nguvu huisha mpenzi. Alininyonya mimi pia nikanyonyeka. Nguvu huisha mpenzi, na kwamba nilijiachilia. Mimi pia nikamnyonya, tulinyonya karibia sijui dakika 2. Mtoto kichuna. Mtoto nakwambia mrefu, nakwambia mpenzi alikuwa yani yanibeba hivi. Haya, wacha niendelee, si basi si story si nini, si akaenda hivyo basi mimi kwa nikamwambia ah, I'm so sorry mimi si nini. Akamwambia it's okay, it's okay. Lakini acha nikwambie kitu kimoja mpenzi, hiyo si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Kuna siku pia mwanamume mwingine wa kutoka sijui France alikuwa anakuja ananivuta anataka kunikisi mbele ya bosi wangu. Mpo. Yule naye nilimsukuma. Nilimsukuma mpaka nikamwambia kama umeona hayo? Akaniambia nimeona. Nikamwambia mimi hata simjui, tulikuwa tumeongea tu na yeye, yeye akaona kambi nampenda. Alafu kitumbana hao wazungu pia ukiongea nao ukicheka cheka nao unaona kambi pia umewapenda. Upo. Haya, si nikasema si mpenzi, si nikashika jeti za shift yangu, si nenda nyumbani jamani, si mimi ombi ombi nenda nyumbani. Ah, nikifika nyumbani ikifika saa 8 nikatumiwa nini? Nikatumiwa message nikamwambia Chokuu, leo waweza kuja kazini mapema. Nikasema sawa, nitakuja mapema. Kwa nini? Mwasiwe mbele kwa manager ndo anataka naweza kuja mapema, nitajaribu. Haya mimi huyo mbio nikaenda mapema, nikaenda mapema nikamwambia ah, hebu tuende huko kwa ofisi tukaongee. Nikaenda kuongea kwa ofisi dadangu anaitwa sijui ndo HR pia yumo hapo. Dadangu zile video zilienda zikachukuliwa screenshots, zimekuwa hapo mpaka na barua. Ha! Ya mwenzio sikia, omba asikupate. Ah, nikaambiwa umekuwa ukishinda na huyu mwana huyu guest juu siku mzima. Ni kwamba mpenzi zilienda zikaangaliwa mpaka si huo mzungu alikuja tarehe nini Monday. Hiyo sasa hiyo Sunday ndo alinikiss. Na kama mpenzi nikapata mpaka sijui ndo inaitwa Inkundigong. Inkundigong ndio ile sijui ndo fired letter, sijui kwa kizungu inaitwaje. Nikaambiwa alafu uzuri niliambiwa hivi na hivi na hivi, usijui kazi imeisha hivi na hivi na hivi, atakuruhusu hapa hivi na hivi na hivi, nini na nini hivi na hivi. Yaani mpenzi unajua tu mambo nini mambo hapa hivi tu nini nini, hata sasa tukuamini nikambe labda utakuwa unalala na wageni wengine ama utakuwa unakisi wageni wengine. Ah, mpenzi kukuwa mrembo jamani, urembo pia ina shida. Na wakati huo sikukuwa na maziwa. Na huo mzungu alikuwa akiniambia, Gifting imekataa, napelekwa Shakahola na watu wa gift wanasema sijui nimesijui angoa. Sijui gifting is not allowed. Like mtu akitaka PayPal aseme. Gifting wamekataa. Mimi TikTok kila siku anipeleke. Yaani TikTok huwa haikosi kitu la kunipeleka kuninio, kunikosoa nayo. Hawataki nitambe. Tutazidi kutamba kwani tumekuwa tukiishi bila hizi gift.
Na tuko hapa bado tunanawiri. Acha niendelee. Wataki nitumie live. Acha niendelee story mpenzi. Sasa nikapatiwa barua mpenzi, nikachukua mie. Kwa nini nikatae? Nikachukua nikasema mbele kwa mwenyewe ndio umenifuta kazi. Sina wasiwasi, nitaenda kwa agent wako hapa tunawapatia barua. Kama mpenzi, mimi sikukataa kazi, wali wao wenyewe ndio wamenitoa. Kwa hivyo ni chukueni hapo, kama mtanipatia hela mnipatie hela. Nikasema jamani mpenzi, PayPal yangu ni nini ndio PayPal? Mtu anapinaje? How does someone pay? Mtu anapinaje PayPal? Ama pia watanifunga nikiweka PayPal? Wacha PayPal, mtu anapinaje? Nishajua venye nitapin, ngojeni. Mtu anapin vipi guy? Mtu anapin vipi? Sina namba mimi. Mimi sina namba ya simu ya ninio. Mtu anapin vipi? Oh, PayPal yangu ni Shosti SH Shosti. Hebu ni confirm. Hebu ni confirm. So ni Shosti 875. Shosti 875. Ndo PayPal yangu. Mtaona picha yangu hapo. Shosti 875. Mtu ana hii hapa correct. How do I mimi hata hizi vitu sijui. Shosti 85 kitu kama hiyo. Shosti 875. Yeah, Shosti 875. Msisahau Shosti 875. Nitashukuru mkitumia chochote. I'll be very very grateful. I really need some support. Mnanisikia? I hope so. Yeah, Shosti 875. Ni iko correct. Shosti 875. House tour sija, thank you. Thank you. Imepiniwa hapo. Shosti 875. Thank you so much. Thank you so much. Aliyepin, thank you. So sasa si nikapata barua hivyo mpenzi. Alafu kumbuka ndio nilikuwa naenda kufanya surgery yangu. Alafu nilikuwa sasa hiyo unajua kabla nifutwe kazi nilikuwa nishalipa ninio. Nilikuwa nishalipa surgery yangu, like I paid, ndio nilikuwa yani tayari kabla nifutwe I already paid my surgery fee, ambapo ilikuwa ni savings zangu, my savings zote nililipa kazi ambayo nimefanya for one year. For one year. Wapenzi, tap tap, tapuruni, tapuruni kwanza, tapuruni, tapuruni, commercial break kidogo, tapuruni. Tukiongeaongea, tapuruni tukingoja kidogo, tapuruni, tapuruni. If there's someone who feels generous, hapo anataka kutumia kitu 10 euro, 5 euro, ni euro, I'll be very very grateful. Inaleta Samuel Otieno. Yeah. Samuel Otieno jina langu, that's my name. Yeah. That's me, bitch. Hi Madam Kate, yeah, that's me. That's been ish. Wajerumani wanasema hivyo. That's been ish. Najua sikai Otieno, but honey, it is what it is, you know? Some things we can't explain. Otieno. Kuna vitu zingine we can't explain, tuna accept tu. Unajua maisha ni ku accept. Ya, hiyo ndo jina ya serikali mpenzi. Hayo ndo majina ya serikali. Unajua tuko unajua lazima pako na jina ya serikali. Wewe ogopa. Jina ya serikali muhimu. Majina ya serikali hayo. Nitashukuru sana wapenzi mkinitumia nini. Thank you Mario, danke schön. Nitashukuru sana. Sasa mpenzi nimekuwa nimesafa.
Wapenzi, nimesuffer. Kuna paka marafiki zangu wengine waliacha kuniongelesha. Kuna dada fulani hapo nikaenda nikamwomba msaada. Thank you. Hi Dr. Love. Nikaenda nikamwomba msaada, sile tu kwenda kuongea tu kama kirafiki. Dadangu lilisengenywa, hata sahii urafiki tumeenda pata tumeblokiana. Upo? Yeye ndo kanibloki. Mi nawaambianga kila siku wapenzi, ukikuwa na shida ya kifedha usiogope kutafuta rafiki umuombe. Heri uombe kuliko uende uibe hizi nchi za watu ufunguliwe mashtaka. Heri uombe. Kuna Wakenya wazuri sitawasahau, wadada wa Kenya wakizuri wakati walikuwa wakipitia. Kuna wengine mpaka nikakutana nao wakanifanyia shopping na mwenzao wakanipatia, nikaenda nyumbani mpenzi. Yani nilishafika mahali mpenzi, yani na mpaka sasa niko na umuhimu wa kufanya shopping kwa nyumba, hata kama vitu utakuwa uvitumii, fanya tu shopping wakati uko na pesa, fanya tu shopping, uweke tu vitu zako kwa nyumba, hata kama uzitumii, kuna wakati utazihitaji. Siwadanganyi mpenzi, kuna wakati mpenzi lilipitia. Nilipitia dadangu, niliyapitia. Alafu wapata hapo sasa Mimi niko hata na rafiki yangu wa Berlin aliacha kuniongelesha mpaka wa leo. Sijui nilimfanyia nini, nilimwambia tu nakuja kutengeza matiti Berlin. Tokea hiyo siku mpaka wa leo dadangu sijaongeleshwa. Message zangu hazijibiwi. Sitawadanganya wapenzi, kuna rafiki zangu waliacha kuniongelesha nilivyowaambia naenda kutengeza matiti, hadi wa leo hawaniongeleshi. Hata picha zangu hawazilike. Hata vile nimetoka tu hospitali kutengeza matiti, hata kwamba jamani Swaiba, si unaona hata kucha zangu zimefika paka hivi hivi, sina pesa kwenda kutengeneza, bado nangoja tu pesa kutafuta. Na mimi sitawadanganya wapenzi, mimi umalaya siwezi. Siwezi mpenzi, siwezi. Hormones zangu zimekataa, tusidanganyane, umalaya si kazi rahisi. Uende uiname unyonye mbora mtu ambaye hata haumpendi, siwezi mpenzi. Alafu sasa pia libido yangu haipo, wale ambao wanaelewa sina libido. Ukimeza hormones, hamu ya ngono haipo. Haipo, hutaki wanaume. Haipo. Siwadanganyi, uliza mtu yoyote ambaye achukua hormones ambaye unamjua swaibako yoyote atakuelezea. Ndio naambia ndio mtu akwambia basi utafanya malaje na una nini, hauna libido. Utaenda kudongolea mtu vipi? Na una libido yaenda kwenda kwenda mpaka siku ambapo utakuja kumaliza operation zako. Ai, sasa ndio hivyo, lakini kitu cha muhimu ni kuwa yule mzungu hakuniacha mpaka sasa hivi tuko na contact na yeye. Hata kuna kata nikamturu, kuna kata alikuja akanitembelea hapa kwangu nikampatia mkanda, mpaka akaniambia hata book hoteli tena. Wapenzi, pepa liko hapo Shosti 875. Mary Asuka, asante. Umesema ni nini? Hebu nisome vizuri ndio nisifanye makosa tena. Ni libido, sijui ndo libido, sijui ndo libido. Ah, mpenzi mimi jamani, mimi mtanishinda na kizungu. Mtashinda. Sasa ndo nilifutwa pesa. Unajua wakati umefutwa kazi umeshatumia savings zako zote. Unajua ukitumia savings zako, si unajua bado uko na mshahara wako, si unajua bado uko kazini. Sasa una ile wasiwasi na ushalipa, ukishalipa ushalipa, kila kitu kimeenda. Sasa nimekuwa nikilive tu kwa survival. Alafu pia nilikuwa nataka nipumzike nyumbani, nisikimbie kufanya kazi. Nilisema nataka nichukue miezi kama mitatu nipumzike. Sasa kuanzia hiyo Januari mpaka mwezi wa tatu nimekuwa tu nikipumzika kwa nyumba. Ile tu mwili upoe, nijistiri mpenzi, hizi hormones zangu pia zilikuwa zanipeleka peleka huku na huku dadangu. Hormones zilikuwa zanipeleka huku na huku, sikuwa na amani. Sasa nilikuwa nataka pia utulie roho, yani roho tu itulie. Maisha Ujerumani pia si rahisi dadangu. Kama una support system, saa nyingine hata mwili mtu huchoka. Ndo nikang'ang'ana mwenzangu, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana huku nikitafuta kazi pole. Tena nikasema tena hakuna kitu kizuri kwa hii dunia. Ukitafuta kazi nzuri, ukitafuta kazi yako unatafuta kazi kwa ustaarabu, taratibu, bila haraka. Nilienda paka nika apply for house building, nataka kufanya nini hiyo? Inaitwaje? Mtu anasemaje hapo?
Si ati nataka msaada, I'm just talking about nini. Hata kwa msaada nikitaka pia kuna shida. I'm just saying what I was going through. That is what I went through, and it was not easy, but we managed, we still glow, we show up, unajua. And it was just ni kitu tu ile like it happen like all of a sudden, sikuwa nimetarajia na haikuwa makosa yangu, and sikutaka kumblame huo mwanamume sana because unajua watu wengine pia kwa blame sana, they'll be like, "Oh, it's my fault," because huo mzungu alikuwa kila wakati analialia, "Hi, Oscan," ati, "Oh, unajua ni makosa yangu, it's my fault, mimi ndo nimekufanya hivyo mpaka kwa vile singejua, singekukiss, sikujua ni manager wako nini na nini," but imeshatendeka mpenzi, it has already happened, unajua, it has already happened. We move on, we take it as a lesson and we move on, unajua. Hata even anyway, hata hiyo kazi yangu pia, I was like, I was just mguu mmoja ilikuwa iko ndani na mguu mmoja ilikuwa iko nje. Like I was already planning on how to nini, sijaenda, I've never been to Thailand, how to I was already planning on how to get out. Unajua, it's just that I was not ready. I was just, kuna kitu pia ilikuwa ninangoja. Like you cannot just quit a job kama hujapata kazi nyingine. Unajua, huku jamani, ukitoka kwa kazi kama hujafutwa hauwezi pata support from the government or nini or whatever, Agentur für Arbeit, hawezi, because wewe ndio umejifuta kazi mwenyewe, so wewe utajipanga. Lakini sasa ukifutwa kazi, sometimes it's good because hata kama hujapata kazi immediately, utakuwa na nini, utakuwa na bahati at least ile unangoja ngoja kama uko kwa nyumba ukitafuta kazi, unajua. Zorin amefanya nini? Achaneni na Zorin. Zorin is my Zorin, Zorin, Zorin. Inasema hivyo Zorin because hiyo nini yake iko na umlaut. Zorin. Mnaniuliza kuhusu anti wa majuu, si mwende mkamuulize kwa page yake huko jamani. How do I know? Kate, kamuulize kwa page yake. She has a platform hapa. You can go to her platform and ask her. Kama hujaniona na mtu usiniulize. Thank you, Mario. Thank you, Mario, for the good job. Kama hujaniona na mtu usiniulize tafadhali. Sitaki mtu aseme like I was talking about them ama nilikuwa ninawa discuss. Unajua, like I don't want to catch a case. Sitaki kukacha case. Sasa ndio mpenzi, sasa ndio like that's what was happening and nilikuwa very sad. There's some moments I was very very low, but I always just show up happy. Unajua, I always show up happy. I have some good few friends who are there for me. I have some people also I met here in social media who are really, really helpful or like walikuwa very, very supportive. And niliblokiwa na God Bless. God Bless aliniblock. I don't know what I did to her. I don't know. And Coco yule wa Belgium pia aliniblock. These women can gossip. Hey. Na nani tena? Amanda, at least Amanda hakuni block, but she was among the people who were talking shit about me, but she didn't block me. And who again? Like there's some women walini Coco alini block mpaka kani unfollow kwa Instagram. Yeah, so we move, we move. Life goes on. God bless alini block because of influence. Alini block because of gossip. Alini block because of she was influenced by someone, unajua. And between Coco or Amanda, one of them, me, according to what I heard, nilisikia Amanda ndo alimuinfluence, so sijui. Geoffrey, I don't have a problem with Geoffrey. Geoffrey hajani block. Why will Geoffrey block me? Sina shida na yeye. Yeah, and Wabelin nani? Wabelin aliacha tu kuniongelesha, unajua. Mtu anaandika hapo Chinese Kiki. Chinese Kiki, she's a thief. Ni mwizi. Alitapeli watu and she's still tapeling people. She's still tapeling people. Sandra, she's not my friend. We are not friends, so I have nothing to say about her. Wapenzi, msisahau PayPal tafadhali. Coco is not my sister. Lea, Lea achane nini na Lea?
By the way, vita ya Geoffrey na Lea nilijuta kwa nini iliingilia. Hiyo vita ya Geoffrey na Lea sijui hata kwa nini iliingilia. Na ni user Westerner ziko, lakini siuzi Westerner siku hizi. Westerner zisaidii, I don't want to lie, hazisaidii. Okaro wako huko kunaitwaje huko? Okaro anaishi wapi kule? Kulikuwa huko kunaitwaje? What was the name of the place Okaro alikuwa anaishi? Pennsylvania ama ilikuwa Okaro ana live in Arizona. Achaneni Okaro akae Arizona yake wada. Akikuja hapa TikTok anatubia wanaume. So let us stay there. Let us stay there. Where that lady, she's danger. She's dangerous, that lady. JB si rafiki yangu. I'm not friends with JB. Aluch siku hizi simuoni. By the way, I've not seen Aluoch. Sijamwona kama amekuja kwa platform zangu. I've never seen her lives for so long. Maybe alini block, maybe she removed it, I don't know. Rachel tu amefanya nini? Na Gevila Belin kwani ako na nini? Gevila Belin shi anananga maneno na watu. Gevila Belin, he's a cool person. Mwache. Madia ako na madepression, mwachani Madia wada. Madia, she's going through it. Aliachwa na bwanake. Akashikwa na depression. Nyie hamuoni Madia venye anayapitia dada yangu. Anashindanga tu TikTok usubuhi mpaka jioni. Richard Ore ni mtu wangu, tajiri wangu huyo. I love Richard Ore. Hata angekuja hapa, sijui hata ameenda wapi. Richard Ore, Ado. Adore. Kwa labda sasa ameelewa. Thank you so much, game. Sasa mpenzi ndio ilikuwa ni hivyo. Ilikuwa ni hivyo. The other person from Tanzania, I'm not going to mention his name. He's not qualified to be mentioned here. Alipe ndo nimtaje. So you can type his name mpaka mkono wako itoboke ama simu yako itoboke. I will never mention that idiota hapa. Never. Never ever. Never ever. Boscan amefanya nini? You people, hao watu ambao mnawataja, mshai kuniona nao kweli? Have you people seen me with those people? Mbona mnataja watu ambao hamjai kuniona nayo? Those are not my friends. Just because people have platform hapa doesn't mean that they're my friends. Mention watu ambao mnaniona nao, mara sijui nani, those are not my friends. We are not friends. Hamjai kutuona in the same platform. So please mind your business. Diana amefanya nini? Kanyari, I miss Kanyari. Kanyari alienda wapi? I need to look for him. Niko na namba zake. Niko na namba za Kanyari, but I need to look for him. Nimsearch. We need to do a live together with Kanyari. It's been a while. It's been a minute. Wapenzi, tuko na PayPal hapo, msisahau. But nyinyi watu kwa hata hiyo PayPal mnatumana kweli? Hata TikTok yenyewe imesema gifting is sijui angoa. Thank you. Nimekuwa mrembo, asante. But this wigging is not wigging like the way it's supposed to be wigging. Adore, mwendeni kwa page ya Adore mumwite Adore. Niko live, I don't know how to call Adore. Na siko na WhatsApp at the moment. Huwa nina take break sometimes from WhatsApp. Oh, niko na nini yangu hapa, let me see. Mtu ananikomentia hapa. Ati I wish ungekuwa Uganda, ati I wish ungekuwa Uganda unyongwe. My dear, hebu teseka huko Uganda peke yako. Who will want to be in Uganda? Hata ningekuwa straight. Hata kama ningekuwa straight, ningekuwa hata mimi si shoga, sitaki Uganda. Ka Uganda kainoko konyi wenyewe. Watu wa Uganda nyewe nchi yenu imewachosha. Imewachosha nyi wenyewe. Ndio wataka mimi niende nikaishi huko, nikienda huko kutafuta nini? Tokea nizaliwe mpaka saa hii wazazi wetu tuzaliwe, president wenu ni huo mmoja. Nani anataka maisha hayo?
Tuacheni, niacheni huko Kenya, nilikuwa nishazoea, tushazoea mambo. At least Kenya tunaweza piga president wetu na kiatu. Uganda. Hebu nitafuta Adore. Ado. Unajua Adore anapenda kumnini aki Adore akuje. Hebu nimtafute Adore. Yeye huyu but kumpata Adore naye huwa ni ngumu. Ningekuwa na live, ningekuwa kwa WhatsApp ningemuita. Hebu nijaribu kumtafuta kwa nini? Hebu nijaribu kumtafuta kwa enda Instagram yake. Hata Instagram ya Adore mimi najua Adore ako na mapages. Hey. Auntie Mado. Ui, I hope huyo mzungu hajani block. Ameni block. Oh yeah. Jamani Mgreek ameni block. Haki wazungu wako na ma feelings. Ameshikwa na makasiriko. Atarudi tu. Huwa wanani block na wanarudi. Atarudi tu. Gifting is suspended. Tuko na PayPal hapo. Tuko na PayPal. If you want to send me something on PayPal, Mario unaweza pin. You can pin it. Tafadhali. Hebu nitafute kwa nini iMessenger kama naweza mpata Richi. Na Richi hata kwa nimemsave vipi jamani? Richi yako na namba nyingi. Richi yako na namba. Hey. Hayupo. Ako na namba nyingi siwezi jua. Hi Sizi, hi me. Simuoni mpenzi. Richi yako na namba nyingi kumpata ni ngumu. Wapenzi jamani, muwe mkwe tu na namba moja ambayo umpatia mtu ambaye hata mtu akikutafuta ya kupata kirahisi. Sasa hata kuna haja ya kukaa kwa hii life kama kuna nini, kama kuna gifting is not allowed. Hey. Sasa hivyo ndo mpenzi ndio niliyapitia. Sasa hivi bado niko kwa nini, bado nachukua na dawa zangu. Thank you so much. Thank you so much. Bado nachukua dawa zangu za hormones, na dawa zangu za hormones pia saa ingine zinafanya niko na anxiety, saa ingine huwa ninachoka. Sometimes I don't want to talk to people, sometimes I just want to be by myself, unajua. And sometimes also, thank you Mario, sometimes also the hormones pia zinaweza kufanya unone. So like that's why mnaniona nang'ang'ana na gym sana. Like I try my best, like I work very very hard na I make sure nime work out a lot. Unajua ile tu just to nini to maintain. Nikitoka nirudi, nitoke nirudi, nita PayPal yangu nini gifting itarudi. Mtoto gani jamani? Thank you so much Mso, thank you. Nikitoka nirudi, alafu nitoke hivyo na nipata sina gifters. Hey Mungu wangu. Nitoke nirudi. Wacha nitoke nirudi, sawa. Nitoke nirudi nafungua tena live, sawa. Hello.
Okay, but sasa unajua hapo ndio center.
Mimi siku hizi ni wa Dusseldorf, Duse.
Duse pia ndiko na demu wangu alikuwa hata juzi kwetu.
Nani Okari?
Wako Duse sai.
Okari.
Ati
Okari.
my ex au pair.
Oh, yeah.
Yeah.
Nasikia Okari anaishi Dusseldorf.
Wako Dusseldorf.
Nasikia hivyo.
Pia ni poa. Bora Ujerumani.
Bora Ujerumani.
Eh.
Unaendeleaje?
Najikaza polepole. It's hard but every day is getting better. But it's hard.
Ya, ni maisha dadangu, ni kupambana.
Pia Kevo. Kevo, andikia Matu. Tunapambana polepole, tuko kwa event. Actually tumeacha watu wa job wakifunga, tumekuja kukaa kwa gari juu aki nimechoka. Today was so busy.
Oh, kuna event gani hiyo?
Unataka nikuoneshe huku nje, tuko event kubwa. It's a street food festival. We are like 40 trucks, 40 food trucks.
Oh wow, that's nice.
We are, yeah.
That's so good. Oh, gifting is restored, wapenzi. TikTok imekubali gifting is restored. Nimeficha matiti wamekubali. TikTok wants me to be like a nun here.
Kevo, tumia Matu message.
Hmm?
Wale vyangu chukua uchali.
Mwambie nitumie.
Mtumie hata awe
TikTok inataka nikuwe like a holier. So be it, TikTok.
Kevo, enda kwa Matu.
I'll be a holier. Wacha nisukume kitu paka hapa juu. Oh, leo anaweza nitumia kaweli.
Mwambie nitumie namba.
Ati Lea umenisa.
Kila mtu mwenye umesema ashapata hela.
Matu, ni text Lea sasa ni pin wa kufollow. Choku nasema,
Nasema jamani, nilikuwa gifting yangu ilikuwa imekuwa suspended, lakini sasa wamenirudisha.
oh, gifting ususpendiwa.
Eh, sikuwa nimeonyesha maziwa. Thank you, Miracle.
Guys,
Dankeschön.
nitakufa pale.
Dankeschön.
Umeni text.
Mm.
Ah, ndio hiyo. Guys, textini Matu. Ngoja ni mfix Matu, siwezi kufix Matu Antworten.
Matu ni nani? Ah, Matu ni brother yako?
Eh, my youngest bro. Okay, no youngest but he's the second last born.
Okay. Watu wakina nani wa text?
Tuko na watu walikuwa wanataka afya ya kwenda shule kesho. Kuna mtu anataka kuwa na Matu alikuwa amesema anataka kuwa bless.
Oh. Matu, that's good.
Yeah.
Eh, kawaida sana. Mungu mbele.
Mungu akubariki.
Amen. Amen, amen.
And na aoko ni tattoo mpenzi, lile ka tattoo kwa shingo. Wings.
Okay, acha nimcheki. Sawa.
Mona.
Sawa, no worries.
Choku, nice to see you again.
Thank you. Leo unitumia ka gift jamani ya lala salama.
Naweza tuma saizi hivyo, acha nikutumie. Nikikuachaga alafu siku unakasirika hivyo Choku. Choku huwezi kuwa unakasirika hivyo unakasirikanga. Hata Mungu apendi vitu kama hizo. Sasa chiengcha nangi sina biro. Tangi kata time.
Ron,
Choku wawuo bang'e lakini no kitimo maber. Adoka doka kichapat.
I'm just a girl. I'm just a girl. I'm so sorry.
Choku ile akili kwa ach. Tuachie hapo.
Leo unajua sahi I have a lot of emotions. I'm a little bit petty.
Sasa nitakutuma zawadi. Mbona sioni zawadi zangu kwenye ziko? Mimi si mtu tumaje zawadi ikiwa.
Hebu tafuta.
Sijui hata
How do I send? Ah, ngoja. Ndio hiyo Choku.
Eh, leo nitumie kitu angalau hata nikitoka hapa niende hapo
Hata venye nitatuma. Sijui ngoja kidogo.
niende hata Konesgale nikakunywe kahawa.
Yes. Imagine siwezi tuma akiwa guest, I swear.
fanya aje.
Nipe simu yako, uko na PayPal? Nipe simu ingine, nipe phone.
Tunu.
Ah, leo niko na PayPal. Basi kama unaweza tumana na PayPal, PayPal ndo because PayPal hii itachukua ninio.
Sawa, nitakubaia na kutumania za Dina. Ama nikutumie size, nitakutumia na simu ingine.
Nitumie tu sahi PayPal. Mpenzi, PayPal yangu ni Shosti. Mtu atype hapo chini jamani. Sasa angalau.
Ni shost.
Eh, PayPal yangu ni inaitwa Shosti 875.
We, ngoja shost.
We, watu
Ulikuwa tarajia nijiite Anyango ama Otieno. Ah, Lea koma.
Kwa nikutumie gift Choku ama PayPal?
Nino PayPal. Gift tutagawana TikTok kwani PayPal mama.
Sawa, au basi nakutumia nikitoka tu hivi live na kusendia, sawa?
Eh, umeiona? Umeiona jina?
Hata niko nayo, kwani we all will go.
Ah, niko na PayPal mpya hauijui.
Oh, nipatie hiyo mpya.
Niko na yangu. Hii hapo Shosti 875.
Ngoja.
Jamani, nani atanipinia? Mimi hata huwa sijui kupini hizi ninio.
But Choku, nikwambie kitu and it's the reality. Usikose kusema kitu kikuwa kwa moyo wako, sema.
Leo
Sababu ona, unaona Beyonce kina hawa watu wakubwa kubwa wote, they just don't talk but people do support them, and I don't know why it's awkward when our own ask for that support. Uliza kama waleti, unaomba. Hata mamangu nilimwambia kama ni pasta na watu waleti sadaka anitume, nitawaitisha hizo sadaka.
Oh,
Watu watoe, lazima tuitishe juu we need funds in everything. Hata bro aliniambia kama tunaweza fungua GoFundMe ni tufungue GoFundMe ama watu wasaidiane, kuna toko na do
Watu wako na pesa, ni venye people are afraid of being shamed.
Ha?
Food truck.
Watu wanaogopa yani ile you're like being shamed that umeomba ama una msaada.
No, you cannot shame the shameless. Usiogope. Kama unasikia kuambia mtu sina pesa ya chakula. Sasa shida tuko nayo ni kuanikana. Hii kitu ya kuanika mwenye alianzisha alitukosea sana. Haufai kuanika mtu akikuomba kitu. It is not right.
But people have, and TikTok has normalized it. Thank you so much, Sarah.
Nipatie Shosti at
Shosti 875. Hakuna at.
Shosti 8
75. SHOSTI and then 875.
yeah. 875
Genau.
At
Hakuna at, ni hivyo tu.
hii ni PayPal yako Shosti 875.
Genau.
Watu nimekutumania alafu si utai cancel. Nitaichukua. Sawa bro, oro nika uog live.
Sawa.
Sawa Choku, mi nitakutakia mema.
Kila mtu watu zaidi ya 10 na ngapi hao?
Pendaneni, sameheaneni, vumilianeni. Mi nimempoteza dadangu mpendwa, rafiki yangu mkubwa na
Oh, pole.
of course nitasema ni tuelewane, tuvumiliane hivyo.
Pole.
Hi Flavi, Flavi, thank you so much.
Ukini text, if you want to text me, text me with iMessenger.
Ngoja message. Huh?
Siko kwa WhatsApp.
Lea, I was the one wenye umesema watumiwe na mimi bado sijapata Daily Nation.
Nimemuona.
Umeona?
Amenitumia message. Huo ndo mwisho natumia.
Matu is working on you guys.
Wote wamepata na sio
Matu, are you working on me too?
Wewe Lea ndo Lea is working on you.
Leah, you better do the work. You better work.
Woni watu washeka miguu uko juu saizi, hapo ndio kazi iko.
Kazi ipo kidogo.
Choku, thank you so much.
Most welcome. Kuwa na jioni njema na kazi njema pia.
Asante sana. Alafu adwa ng'isi gimoro, kintie gi ng'ato ma iwinjo ni ok ihero, weri kode.
Ehe.
To ka intie gi ng'ato ma nichwanyri kode, kanyalo ng'isi gimoro kaka sister maduong', ng'uonne. Ng'uonne tiwere kode. Kik iting' ji, kik iting' mambo mang'eny, werigo. Ng'is Choku, adwa bedo ng'at ma ni comfortable for people. I know it's not easy, but ng'uon ne ji, kokihero jogo, weri kodgi. Lakini kik iting' ji, Nyasaye ok ohero gino. Ang'isi adiera, nan gi osiepna 60 hours, 48 hours, 24 hours, kata 2 hours. To nodhi tho, to nok ang'eyo. And the only thing I remember and I want to cherish is nohero ng'isa the last 6 months, Leah, kik iting' ng'ato, weri kodgi.
Oh.
You have a very beautiful personality. Stick evil. So check who you are. If you love who you are, 'cause Choku, judgment ni one on one. Hakuna ati nitakuwa hapo kama beshte yako ama fan wako wa TikTok. Weri gi ji, ng'won ji, weri gi ji. Find a way that you're going to like, find a way that utaishi na watu bila kelele, bila makasiriko, bila chuki. Kwanza chuki ni mbaya.
Chuki is not good.
No, weri gi ji.
That's nice. That is a good message.
Ng'won ne ji. Kokiherogi, ng'won ne jogo, tiweri gi jogo. But don't stay there. Don't hold people. It will hold you to moving to the next level that inafai kufungue macho ujue what God is saying. 'Cause nimegundua kitu moja, dada na en gi Nyasaye ang'eyo, mi najua kaka nong'isa.
Thank you, strong woman.
It was just beautiful. It was a beautiful end of a story. But I never knew.
Oh,
Yes.
that's cute.
Choku, ng'wone ji, kik involve yourself gi go koko mang'eny. Koko no ok ber. Kata ki unajua juu tutaenda siku moja, hata wewe ukisema sasa sitaki kelele, utaishi na amani na Mungu atakuonyesha the next level. 'Cause hakuna kujudge mtu. Judgment ni mbinguni. Mimi hapa duniani, who am I to judge you? Who am I? Who?
We are all short before the Lord.
Thank you. So mi nitakwambia kik igo koko kata ka ng'ato ng'isi ni bi address ng'ato, weri gi gigo Choku. Mano ok in, Nyasaye ok ohero gigo. Weri gi gigo, it's goyo koko.
Adier.
Sawa. Awei, abro ndikoni kaseoroni sawa.
Sawa. Iko gochna gocha direct nikech aonge paper but si uko na iMessenger.
Sani antie event adhi nenda kuangalia watu wamefunga job, alafu tutoke tuenda kula dina, alafu agochoni an gi namba ni abro gochoni.
Onge si utasahau leo kitambo malize kazi.
Hamna,
Si, hata amesema sasa hao.
lazima nitamkumbusha hapa.
Hiyo dina.
Abro gochoni. Matunasikia Kijaluo.
Sawa.
Hamna, si amesema usisahau.
Au sawa. Na kucall.
Sawa sawa then. Okay, ciao Lea.
Sawa, thank you, bye.
Bye, take care.
How are you too?
Leo watu wote, watu 28 wote hao, wote hao, hao wote hao nimewekea hela hao.
Thank you, bye.
Wekea karibia watu ngapi?
Umesahau wengine.
Aliyecheza
Chokukura bro we ibro dhi nade?
hawezi wekea kila mtu hela.
Dhi kanye?
Watu 30.
Ibro wuok kae nade?
Oh, agoli?
Ah, okay, gola.
Wamepata waseme asante.
Sasa mtu leo nitakutoaje hapa? Guy, mimi pia sijui.
Hata sijui venye nilikupandisha, please Liana.
La, nimewekea do. Acha nikwambie watu ngapi.
Matondo mama venye natembea kia Mungu tusi.
Nimewekea watu
Ninamtoaje? I don't even know.
Matu.
6, 7, 8, 9, 10.
Ona Matu, nenda kudrive. Katambe.
9, 10.
Osh.
Oh, 10, 11. Nimewekea watu 11. Actually watu 15.
Choko ameshindwa kunitoa. Hata mimi sijui kukutoa.
Haki sijui kuna place hapa ina sijui inaniambia ati unfollow.
Choko hiyo nywele inakukaa kama brand, unakaa brand, hata unafaa uanze kuimba.
No. I can't say. I think the lightening is not that good. Let me see. I need to it.
Uko na power inaitwa ati power bank.
Niko na nyingine nataka kununua leo, hata pesa lunch ndo nitaongeza nayo. Nataka kununua kwa another lady. I want to buy another one ndo nikae brandi kabisa.
Yeah, don't forget follow Matu guys. Matu is the ona kona simu kwa mkono. Leo umenisahau kwa.
Ah, Lea mimi sijui kukutoa mama.
Sijui nilikupandisha jana, nijaribu. Ngoja, let me see.
Maybe unaweza jitoa mwenyewe.
Ngoja niko nayo. Wait, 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 wait. Nimeona host.
Drink your water, please. Drink your
Host. Choku. Akisizi mtoa. Mimi sijui kutoa hizi vitu.
Don't lie.
Hasa niende bila kuambia marafiki zangu kwa heri.
Waambie.
Mi niko na fans mabeshte zangu hata kaa ni 10. Niko na watu hapa, usichezee fans wangu. Kwanza uliana mimi nikilia. Nimeteseka nao. Ati niwatoe. Chokuli pandaje na we uko hata hujui kutoka.
Ah, mimi nilikuona tu nikakuita.
Uliniita aje sasa sitiki shuka.
Ah, mimi si wewe ndio wafaa ujitoe.
Ati nijitoe.
Aki sijui.
Za kutendaje?
Oh, X, hiyo X kwa Lea iko wapi? I don't even see it.
Hajui kutoa. Kwani Choku uko TikTok hizo miaka zote na hujui kutoa mtu?
Kuna mtu ameniambia ni press hapo kwa X, but I don't see the X.
Matu nitamtoaje? Ah, ngoja nikutoe, nimekupa. Aya bado si hapo. Matu si umsaidie kutoka Choku sasa simtoi.
Leo ndo naomba uende kwa exit.
Ati ni kuexit, ni exit. Sasa nitakutoa. Choku alipandaje? Nilimchukua. Yeye alinisalimia nikamchukua. Kwa hivyo ni mimi nafaa nimtoe. Pandaje? Post.
Mwenyewe.
Ah, nimekupata.
Box Okay.
Kwa heri ya kuonana.
Gweri ya kuonana na kaenda. Lea, she's gone, gone by the wind. Huu ni nani? Ridwa Hamed, unasemaje? Richard Ore bado hajaamka.
Adore bado analala. We Miss Fairy Balls, achana na Shein zangu. Umenisikia wewe mpenzi na kuona. Misty Fireballs, achana na Shein zangu. Maisha magumu wewe, tutachezea tu Shein, eh? Ndio mpango mzima. Hatuwezani na Dolce Gabbana. We. Thank you for heart me, Maureen. Thank you. Nitamuinvite aje? I don't see Richie Adore. Thank you, Dr. Love. Dr. Love tu mamani gani nikupandishe. Simoni Richie Adore jamani, venye na miss Richie Adore jamani. Hey. Thank you Nico. Huyu Nico nani? Nico umekazana na maua jamani. Dr. Love uko na hiyo level yote na wanipatia maua tu jamani. Dr. Love we level 30, 34. Maua ndo umenishindikania hapa.
Unachokuwa kwani ulianza kuni unfriend lini? Yaani hata hutaki urafiki na mimi surely.
Nilikuwa friend wapi jamani mie?
Chokuu, unajua sisi ni majirani.
Najua ndo nashangaa nilikutoa lini mimi, niambie wewe.
Hautaki hata kuwa karibu na mimi.
Staki maanake nakuona kwengine watumana lao mimi hata maua ndo unishinda na maua hapo wadhania mimi nyuki.
Lakini Chokuu, na wewe hutaki live, tatizo lako wewe hutaki live.
Mtataka life vipi na mnigifti?
Hebu tuma IBAN yako huko huko inbox huko, mimi nikuongelee mambo yako. IBAN. Tunasema IBAN.
Ila utatuma wewe ni wakutuma kweli wewe ninio anaitwa nani Dr. Love, ila wewe wakutuma.
Kwani mimi ni mnyonge unanifikiria mimi sio mnyonge hata. Kwani wewe
Jinsi ndio wale mimi watakutuma na gift muonekane.
No, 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 no.
Ndio mkubali kutuma maiba nuko chini chini kama muonekane wapi na wapi.
No, tunatuma
Tuko na PayPal, nikupe PayPal tumesaini kuaminie.
si tunaishi nchi moja, nitumie IBAN
Nikusifu, nikupatie PayPal sasa nitume nikusifu.
mimi sitaki kusifiwa, mimi koma wewe kwenda huko, mimi sitaki kusifiwa.
Utaki kusifiwa, basi tumana kwa PayPal, IBAN si poa, tumana kwa PayPal.
Tuma.
Nikupe PayPal.
Kwani nikikutumia ukutumia IBAN si unapata jina langu? Kwani mimi naogopa? Mimi siogopi.
Asi, hata shida si jina kakangu.
Shida nini?
Ama mkute baby.
Ah, tatizo unachukua zile pesa za serikali.
Si hilo. Hata kama nachukua pesa za serikali shida hiyo.
Basi tuma IBAN bwana, PayPal au mambo ya
Nakwambia mimi natumia PayPal, IBAN yangu sipeani.
tuma PayPal inbox huko Chukuu. Wewe ni ndugu yangu bwana.
Ukitaka kutuma tuma na sahi.
Kwa nini nisifanye? Wewe ni ndugu yangu.
Kuna mtu ananiambia hapo, Karim, nitakufa vibaya, wewe ndio utakufa vizuri. Kuna kifo kizuri.
Hakuna kifo kizuri, kifo ni kifo tu.
Utakufa vibaya, wewe ndio utakufa vizuri. Hebu mnikome. Wewe Mungu wa Mungu. Dr. Love, PayPal ipo. Cheza na PayPal sasa tuone.
Nitacheza na PayPal. Kwani Chukuu wewe si ndugu yangu tu basi. Nyenu najua mrengo huu sisi hatuwakatai, nyinyi mko mrengo huu hatuwakatai, sisi tuko mrengo huu hatuwakatai.
Na alivyokuwa nimekufa.
Ni ndugu.
Mtu wache na mirengo zetu.
Ehe, tunawaacha na mirengo yenu. Nyie mpambane huko na mirengo yenu na sisi tunapambana na mirengo yetu hivyo hivyo. Sote tunakufanyege tu, kila mtu anakufanyege.
Nikupe PayPal.
Kwa nini?
Aya basi Shosti 875.
Ah, Chokuu mimi situmii simu mbili bwana, tumia. Nimekwambia niandikie inbox, I tell you truth.
Si hapa imeandikwa hapa jamani mpenzi hapa Shosti baby amecomment.
Usiniite mpenzi bwana, mimi niko na mke bwana. Unaniita mpenzi.
Nikute vipi jamani? Daktari wa mapenzi.
Siniite Dr. Love hapo, siniite Dr. Love.
Haya, daktari wa mapenzi hapo Bambi ame comment Shosti 875.
Copy. Okay.
Chukua tu screenshot.
Unaona copy kwanza.
Yaani mpaka wanisuta nsikute baby.
Mimi natumia ni
Thank you Matera. Thank you.
Dr. Love umeipata. Lakini sasa kuna Dr. Love umeipata. Unavyoandika tu hivyo hivyo. Ah, Dr.
Chukuu, sisi hapa sote ni Chokuu, sikiliza.
Love nakwambia
Mi
nakusikia.
kuna siku nitakuja kutwa na shida hapa. Mi naweza kukupa wewe euro 1 hapa ama euro 2. Ile shida yangu mimi itakuja kutaka euro 10,000, utakuja kunisaidia euro 1,000 kwa sababu nakumbuka tu ile euro 1 yangu. Tunaishi hapo Ujerumani sote kwa pamoja.
Alhamdulillah. Nashukuru. Wenyewe huwezi jua ya kesho.
Huwezi jua kesho.
Anayekufadhili ndo utamfadhili.
Na sio kingi, mtu anakupa hii kile kadogo tu, kale kadogo.
Haba na haba hujaza kibaba.
Na sio kama Chokuu wewe una ziki, hauna ziki, just tu ule una appreciate ule, nani amenipa hiki.
Thank you JD for the hearts. Guys, mutap tap.
Chokuu, yeah. Chokuu, mimi najua hauna ziki na hauna shida. Na kujua hapo Ujerumani huwezi kuwa na shida. Ni ile tu just unatafuta ile, unataka kujua nani anakupenda, nani hakupendi, nani hivi hivi, basi hivyo ndo tunaenda.
Nashukuru. Thank you friends. Lakini unajua mtu kama mimi nilishakubali. Of course kuna watu ambao wananipenda, najua wananipenda, wale ambao wananichukia pia wananichukia kwa raha zao. Nitafanyaje? Ni maisha na kila mtu ni hivyo. Kuna wale ambao watakupenda na kuna wale ambao watakupenda. Utafanyaje kakangu?
Chokuu, mimi sina kula hivi, nakula wanawake, niko na wanawake, niko na hivi. Kuna watu hivyo hivyo hawanipendi, kuna watu hivyo wananipenda. Hatukuchukii wewe kwa sababu wewe uko na hiyo mrengo mwingine ama vipi? No.
Mirengo yetu muyache jamani. Wasikia dokta? Doki.
Yeah.
Basi si utume. Watu wanaandika hapo kome, basi si utume.
Chokuu, kwani mimi kutuma pesa? Ah, guys, scheiße, it's paper.
Hujawahi nitumia. Sasa kwa kosha kunitumia nikikuwa hata sina wasiwasi. Hujawahi nitumia. Na naona uko level 34 ndugu yangu, hiyo level 34 ulifikishia wapi?
Chokuu, unataka kunichamba ama?
Sikuchambi jamani, na kwa nini nikuchambe jamani? Natoa nguvu wapi za kukuchamba?
Chokuu, unaweza nikaja hapo kwa nyumba yako nikakupiga ngoto alafu nikaondoka nikakwambia mimi ndo nilikupiga ngoto hapa ni Dr. Love. Naweza nikakwambia hivi.
Napenda kupigwa. Thank you Victoria.
No, so sababu ya kutuma mimi naweza nikatuma, mi I don't care about kutuma, mi I don't.
Basi tuma. Thank you Nelly, danke. Basi tuma daktari jamani, daktari jina kubwa. Huh.
Hebu fanya yale macho yako hivi tena.
Nafanya hivi.
Ngoja nimwangalie.
Thank you Clara. Thank you for the flower. Thank you.
Ngoja nimwangalie.
Thank you lady sister.
Ngoja nimwangalie bibi wangu hapa, niangalie hapa kwenye screen.
Oh. Hivyo kutoroka.
Chokuu wewe
Hiyo pepa hata sitaiona.
No, Chokuu. Mimi nikisema kitu nafanya, nafanya, I don't care about anyone.
Dollar bills, thank you.
Kukutumia
Auko, thank you. Hela, thank you.
nakutumia soon as possible kwa sababu mimi natumia simu moja siku zote, mimi natumia mimi
Sasa hiyo soon as possible ndio lini jamani? Unajua mimi kitambo pengine chanipiga chenga.
ni now. Now. No, sikupigi Chokuu. Mimi nikisema nafanya nafanya, nikisema sifanyi. Kuna siku nilikwambia nitakufanyia kitu, nitakufanyia kitu. Sijawahi kukwambia.
Yeah, ndo basi shuka ufanye alafu upande.
Wow. Okay, nashuka napanda nafanya kitu. Walo,
Ehe, shuka alafu ndio tuambie umfanye upande. Pepa tayari unayo. Kaka.
lakini Chokuu, kwa nini hutupi ibani zako, ibani zako?
Ah, jamani kama wazatumana na pepa Iban wazitakia nini kakangu? Thank you Dola, thank you Clara. Iban wazitakia nini?
Ngoja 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 ngoja.
Kama si umbea.
Nataka tukutongoze. Ngoja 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 nimwangalie mke wangu. Nataka tukutongoze.
Ah, wewe wacheza, wewe una lolote, wewe dokta.
Aki Chokuu,
Tushuke basi nini utumane alafu upande. Kwani shida iko wapi jamani daktari mzima? Thank you Clara, thank you Hela.
nashuka na nashuka sasa.
Shuka alafu utume alafu nakupandisha.
Chokuu na nashuka sasa hivi.
Thank you Tiana.
Mimi leo usinipandishe, mimi nitashuka, nitaka hapo kwenye comment section.
Hapa ukituma na panda, mbona hutaki kupanda tena?
Nitakucheka, nitaka nikucheke.
Maana yake utakuwa hautatuma.
Ah, sipandi, sipandi, sipandi na nikituma sipandi.
Ukituma na panda, tukupige makofi.
Sipandi, koma eh. Utakuja kusema mimi nimekukula, sipandi.
Ah, nisema unikula kwa nini?
Ushaona nikija hapa TikTok kuambia mtu alinikula?
Kwa sababu mmetuma hata
Ndio, hebu sikize, ulisikia hapa mshia kuna na hii TikTok kija kusema mwanamume aliyenikula. Mbona wajishuku? Kuna siku shai kuna hapa TikTok nikija nikitangaza mwanamume nililala na yeye, mimi Chokuu.
ama nilikukula. Na chakula umeacha gym. Oh, anyway, wacha nishuke.
Ah ah.
Ngoja ni wacha nishuke, nifanye hiyo kitu alafu tena.
Ah, hebu nije niseme umelala na mimi, nalala na wewe, tulala na wewe wala.
Huyu ananiambia muongo mimi, huyu hawa watu wanaandika muongo hatuni huyo.
Eh, maanake sasa una maneno gani ambayo unayasema haya hata nitakuja kusema nalala na wewe. Unajua hiyo si heshima. Thank you Men P.
Wananijua mimi ni nani huyo? Wananijua mimi ni nani hao? Wao mafuck fuck.
Ah, ah, usitukane watu dadangu, hapa tutukane watu.
Dada yako mimi kweli, chokuna nitami dada sure.
Ah, ah, kakangu pole, samahani.
Hata hivyo sijatosha, si nite mume wangu.
Mume wangu si ukata hapa nikute mpenzi, si umenisuta.
Okay, narudi. Narudi soon as possible.
Mimi niko hapa, wewe ukitumana tutakupandisha, tukupige makofi.
Mimi sitaki mnipige makofi wenye piga chini ya maji.
Basi panda tu, ukishatumana panda.
Piga chini ya maji na kutumia.
Haya, wasubiri.
Chokuko.
Haya. Ah, daktari jamani. Hebu nimwangalie Richard Kasham, kama Richard kalewa. Nilimwona Bestman, daktari wa mishuto. Richard bado hajaamka. Jamani. Hebu nimsikie Nicho. Niko. Ah, Niko huja accept.